Celebrate.
Ametupa kumsherekea,
He has given us to be happy.
ametupa kuwa na furaha,
He has given us joy.
ametupa furaha,
He has given us everything everlasting,
ametupa kila kitu cha milele,
because his name is Everlasting Father.
kwa sababu jina lake ni Baba wa milele.
I say Everlasting Father because from the book of Isaiah chapter 9, you may take up your seats.
Nasema Baba wa milele kwa sababu kutoka kitabu cha Isaya 9.
When Jesus was way, way long to be born, a prophet of God prophesied. The prophet Isaiah prophesied that unto us, Isaiah 9:6, unto us a child has been born, and unto us a son is given, that is Jesus, and the government shall be upon his shoulder. And the Bible says his name shall be called Wonderful. Praise the name of God. So the name of Jesus is wonderful.
Kwa hivyo jina la Yesu ni wa maajabu.
The name of Jesus is Counselor,
Jina la Yesu ni mwalimu, mshauri.
Mshauri. The name of Jesus is the mighty God.
Jina la Yesu ni Mungu mwenye nguvu.
The name of Jesus is Everlasting Father.
Jina la Yesu ni Mungu, ni Baba wa milele.
The name of Jesus is the Prince of Peace.
Jina la Yesu ni mfalme wa amani.
Many people debate asking, where did Jesus call himself God?
Watu wengi huwa na maongezi wakiulizana ni kwa nini anajiita Mungu.
Now you tell me, who is calling Jesus God here?
Sema ni nani anamuita Mungu?
Hallelujah. The name of Jesus is the Everlasting Father, the mighty God.
Jina la Yesu ni Mungu wa milele, Mungu wa ajabu, Mungu mkuu.
And everlasting means that he has got no end.
Na milele inamaanisha ya kwamba hana mwisho.
His kingdom has got no end.
Ufalme wake hauna mwisho.
His kingdom is from beginning to the end,
Ufalme wake ni kutoka mwanzo hadi mwisho,
from everlasting to everlasting.
kutoka milele hadi milele.
So today we celebrate Jesus,
Kwa hivyo siku ya leo tunamsherehekea Yesu,
knowing that we celebrate the one who lives.
tukijua ya kwamba tunasherehekea yule ambaye huwa anaishi.
My message today is Jesus.
Mahubiri ya leo ni kuhusu Yesu.
Jesus, the living King.
Yesu. Yesu mfalme anayeishi.
The living King, because he is no longer in the grave, but he is alive.
Mfalme anayeishi kwa sababu hayuko tena kaburini, yuko hai.
Tell your neighbor, Jesus is the everlasting King.
Ambia jirani yako ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa milele.
Jesus is the living King.
Yesu ndiye mfalme anayeishi.
So when we celebrate Jesus, we know that our celebrations have got no end,
Kwa hivyo wakati tunapomsherehekea Yesu, tunajua kusherehekea kwetu hakuna mwisho,
because he has given us everlasting things.
kwa sababu ametupatia vitu ambavyo ni vya kudumu.
Our celebration cannot end.
Kwa hivyo kusherehekea kwetu hakufiki mwisho.
It began long before he was born on earth,
Kulianzia kitambo kabla hajazaliwa,
and even many days after he departed the earth.
na hata siku mingi wakati alipotoka ulimwenguni,
He remains to be God.
anabakia tu kuwa Mungu,
He remains to be wonderful.
anabaki tu kuwa wa ajabu,
He remains to be the everlasting Father.
anabaki tu kuwa Baba wa milele.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 28 and verse 1, the Bible says, in the end of the Sabbath, a city began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. And behold, there was a great earthquake. For the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. His countenance was like lightning, and his raiment white as snow. And for fear of him, verse number 4, the keepers of the grave or the guards did shake and became as dead men.
And the angel answered and said unto the women, Do not fear, for I know that you seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Hallelujah. He is not here. He is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Hallelujah. When Jesus gave up his ghost on the cross of Calvary, we are preaching. When Jesus gave up his ghost or his spirit in Calvary,
Wakati Yesu alipopeana roho wake pale Kalvari,
because Jesus was not killed,
kwa sababu Yesu hakuuawa, alikufa.
he died. He gave up his ghost.
Alitoana tu moyo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
After he gave his spirit at the cross of Calvary,
Wakati alipopeana roho wake pale msalabani Kalvari,
his body was taken to the grave,
mwili wake ulipelekwa kaburini
and it was wrapped with the garments of the grave,
na ukafungwa na yale mavazi ya kaburini santa.
or grave garments. Hallelujah.
Haleluya.
And he laid there for 3 days,
Na akawekwa pale kwa siku 3
as he had prophesied,
kama vile alivyokuwa ametabiri,
because Jesus was the greatest of all prophets.
kwa sababu Yesu alikuwa mkuu wa manabii wote.
He could prophesy his own destiny.
Pia yeye angetabiri mambo yake, hatima yake.
He had told his disciples in advance
Alikuwa amewaambia mitume wake kabla
that he will be given one day
ya kwamba siku moja
to sinners
atapeanwa kwa wenye dhambi na kwa washutumu, kwa watesi,
and oppressors, kwa watesi, and they would oppress him, and they would torture him, and they would mock him and crucify him.
na watamtesa na watamdhulumu na watamdharau na watamweka kwa msalaba,
Then after that he would die.
na hapo hatakufa,
And after death he would go to the grave.
na akikufa atawekwa kwa kaburi,
And on the third day he would rise from the dead.
na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu.
And that is exactly what Jesus did.
Na hayo tu ndiyo tu yalifanyika,
But his disciples were not remembering what he said.
lakini mitume wake hawakuwa wanakumbuka kile alisema,
Because instead of them seeking Jesus from the grave,
kwa sababu badala yao kumtafuta kwa kaburi,
they could have gone to Jerusalem to wait for his grand arrival.
wangeenda tu Yerusalemu wakangoje kufika kwake,
Because after resurrection, Jesus was to go to Galilee and to Jerusalem.
kwa sababu akifufuka alikuwa haende Galilea na aende Yerusalemu.
He was to go where it all began.
Alikuwa haende tu pale tu alianzisha
His ministry began in Galilee,
huduma yake, ilianzia Galilea, Galilaya, pahali alizaliwa.
where he was born. And when he rose up from the dead,
Na wakati alipofufuka kutoka kwa wafu,
he visited Galilee.
alitembelea Galilaya,
He visited Jerusalem, reminding them of what he had told them.
alitembelea Yerusalemu, akiwakumbusha kile ambacho alikuwa amewaambia.
If Mary Magdalene and the other women
Kama Mary Magdalene na wale wanawake wengine
had a fresh memory, they couldn't have gone to the grave, because Jesus was not in the grave.
wangekuwa tu na akili ambayo ni ya kukumbuka, hawangeenda kaburini, kwa sababu Yesu hakuwa kaburini.
And even today, Jesus is not in the grave.
Na hata siku ya leo Yesu hayuko kaburini.
Somebody say Jesus is no longer in the grave.
Mtu aseme Yesu hayuko kaburini,
He is alive.
yuko hai
And we know where he is.
na tunajua pahali yuko.
As we come to the end of our sermon this morning, I will remind you where Jesus is.
Tukienda kufika mwisho wa mahubiri yetu, atatukumbusha pahali Yesu yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
I will remind you where he is, because I know where he is.
Atatukumbusha pahali Yesu yuko, kwa sababu anajua pahali yuko.
Do you know where he is?
Unajua pahali yuko?
Ask someone, do you know where Jesus is?
Uliza mtu kama anajua pahali Yesu yuko.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Mary Magdalene and the other women,
Mary Magdalene na wale wanawake wengine, Simeoni, Yohana na wale wengine
Simon, Peter, John, and the others, they went to look for Jesus in the grave.
walienda kumtafuta Yesu huko kaburini.
But I thank God there was There was angels on standby.
Na anamshukuru Bwana sababu kulikuwa na malaika pale
Stand by to caution them.
akisubiri hili akawaambie, akiwa anasubiri kuwakumbusha.
Stand by to remind them. And those angels were as the Holy Spirit.
Na hao malaika walikuwa ni kama Roho Mtakatifu,
They were leading.
walikuwa wanaongoza,
They were guiding the disciples
walikuwa wanawaongoza mitume,
and reminding them where Jesus is to be found.
na wakiwakumbusha pahali Yesu anaweza patikana.
If you want to find Jesus, don't go to the grave.
Kama unataka kumpata Yesu, usiende kaburini.
Many people value graves.
Watu wengi wana value kaburi, wanadhamini kaburi.
Wanadhamini kaburi. But let me tell you, in the grave are just dead bodies and bones
Lakini wacha nikwambie, kwa kaburi tu ni mifupa na watu na miili ambayo imekufa na hakuna kitu kingine.
and nothing else. Hallelujah.
Haleluya.
There are people who go to their grave, to their father's graveyards.
Kuna watu ambao huwa wanaenda kwa kaburi za baba zao.
There are people who visit their mother's grave.
Kuna watu ambao huwa wanatembelea kaburi za mama yao.
That is stupidity.
Huo tu ni upumbavu.
How do you go to talk to a dead thing
Ni aje unaenda kuongea na wafu
when you can talk to the living?
ukiwa na uwezo wa kuongea na walio hai?
Jesus is alive and he is accessible.
Yesu yuko hai na anaweza patikana.
He can be found.
Anaweza patikana.
And that is why he tells us to seek him.
Ndio maana anatuambia tukamtafute.
Seek him because he can be found.
Mtafute kwa sababu anaweza patikana.
Don't go seeking your dead mother.
Usiende ukitafuta mama yako aliyekufa.
Don't go seeking your dead father.
Usiende ukitafuta baba yako aliyefariki.
Don't go seeking your dead relatives in their graves.
Usiende ukitafuta tu watu wenu kwa makaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Go seeking the living God.
Enda ukitafuta Mungu aliye hai.
Even when you are seeking him,
Hata wakati unapomtafuta, usimtafute kaburini,
don't seek him in the grave, because in the grave are just the clothes.
kwa sababu kaburini tu ni mavazi.
In the grave, you can only find grave things.
Kwa kaburi unaweza pata tu vitu vya kaburi.
In the grave, you can only find the grave clothes and garments.
Kwa kaburi unaweza pata tu mavazi ya kaburi.
And I thank God because Jesus was not buried with his own garments.
Anashukuru kwa sababu Yesu hakuzikwa tu na mavazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
His garments, they had already cast lots, and one of them had taken them away.
Mavazi yake yalikuwa yashagawanywa na yalikuwa yameshaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Jesus was taken to the grave,
Kwa hivyo wakati Yesu alipowekwa kaburini,
he was wrapped with fresh grave garments
alifungwa na nguo zingine za kaburini.
by this guy from Arimathea.
Na huyu mtu wa kutoka Arimathea
He was a rich man.
alikuwa mtu tajiri.
He was a secret disciple of Jesus.
Alikuwa tu ni mfuasi wa Yesu wa kisiri.
Everything about Jesus was prepared before he arrived.
Kila kitu kuhusu Yesu kilitengenezwa kabla hajafika.
When Jesus was about to enter Jerusalem
Wakati Yesu alipokuwa karibu kuingia Yerusalemu
with a great victory and shouts of victory, there was a baby donkey waiting for him,
na ushindi mkuu na kelele za ushindi, kulikuwa na mwanapunda ambaye alikuwa
ready, prepared to carry the master.
akiwa tayari kumbeba.
When he arrived in Jerusalem and was to go for his last supper,
Wakati alipofika Yerusalemu na alikuwa haende katika chakula chake cha mwisho, kulikuwa na chumba ambacho kilikuwa kimetayarishwa kwake.
there was a room prepared for him. When he was to go to the cross,
Wakati alipokuwa karibu kwenda kwa msalaba,
he never prepared his cross,
hakuandaa msalaba wake,
but somebody else made that cross.
bali mtu mwingine aliutengeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
After the cross,
Alipomaliza kwa msalaba, baada ya msalaba
baada ya msalaba, there was a ready grave
kulikuwa na kaburi ambayo ilikuwa tayari
waiting to accommodate his body,
ikisubiri kuwekwa mwili wake,
because his spirit had already departed,
kwa sababu roho yake ilikuwa
separated from the body.
ishatenganishwa na mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, let's read Luke chapter 4, chapter 24, sorry. The resurrection of Jesus.
Luka 24.
Now, upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, that is the tomb or the grave, Bringing the spices which they had prepared. Remember, even they had prepared spices for Jesus. Like I said, everything about Jesus was prepared in advance.
Kila kitu kuhusu Yesu kilikuwa kimetengenezwa awali.
Meaning that if we connect our lives with that of Jesus,
Kumaanisha tukiunganisha maisha yetu na yale ya Yesu,
we will find ready things
tutapata vitu ambavyo viko tayari vimeandaliwa kwa ajili yetu.
prepared for us. One of my favorite verses
Moja kati ya mstari ambao hanaupenda
says, "No eye has seen,
inasema ya kwamba hakuna jicho ambalo limeona,
no ear has heard,
hakuna sikio ambalo limesikia,
nor has it entered the heart of a man,
na ya kwamba haijaingia katika moyo wa mwanadamu yale mambo yale ambayo Mungu
the things that God has prepared for his people, those who love him."
ametuandalia, ameandalia watu wake, wale ambao huwa wanampenda.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what we always need to desire.
Hiki ndicho ambacho kila wakati tunapaswa kutamani.
Desire to see things unseen.
Tamani kuona vitu ambavyo havionekani.
Desire to hear things unheard.
Tamani kusikia vitu ambavyo havijasikika.
Desire to conceive things unconceived.
Tamani kupokea vitu ambavyo havijapokelewa.
Desire to have fresh things.
Tamani kuwa na vitu ambavyo ni vyema, ni vizuri.
Desire to have things prepared not with hands of men,
Atamani kuwa na vitu ambavyo havijaandaliwa na mikono ya mwanadamu,
but prepared by the hands of God.
bali zimeandaliwa na mikono ya Mungu.
How special these things are.
Vitu vya ajabu.
So the Bible continues saying that they had prepared spices and certain others, they had prepared, and certain others with them. And they found the stone rolled away from the sepulchre. And they entered in and found not the body of the Lord Jesus. And it came to pass, as they were much perplexed thereabout, behold, two men stood by them in shining garments. And as they were afraid and bowed down their faces to the earth, they said unto them, "Why seek ye the living among the dead? Why seek ye the living among the dead?"
Kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya wafu?
Why?
Kwa nini?
The big question is why?
Swali kubwa ni kwa nini?
Why are you seeking the living King from the dead?
Kwa nini mnamtafuta mfalme aliye hai kwa wafu?
Jesus exceeded the expectation of the women who went to the grave,
Yesu alikuwa amepita matarajio ya wale wamama ambao walienda kaburini,
because they expected to find the body
kwa sababu walitarajia kuupata mwili
lying on the tombstone.
ukiwa umelala tu hapo kwa kaburi.
But to their surprise, the stone which had been used to shut the grave
Lakini kwa mshangao, lile jiwe ambalo lilikuwa limetumika kufunga kaburi
had been rolled away so that they can see, so that they would not struggle to see the empty tomb.
lilikuwa limetolewa, ndio wakaweze kuona, ndio wasiweze kung'ang'ana kuona kaburi ambalo ni tupu.
There are things that Jesus will not allow you to struggle with.
Kuna vitu ambavyo Yesu hatakubali ung'ang'ane nazo.
There are things which are not worth struggling with.
Kuna vitu ambavyo havistahili kung'ang'ana.
Jesus knew that it would have been a tall order or an uphill task for the women to roll the stone.
Yesu alijua ya kwamba itakuwa ni kazi ngumu kwa hao mama kuondoa lile jiwe.
That is why he sent the two angels.
Ndio maana aliwatuma wale malaika wawili.
The two men you see written in the Bible are not men,
Hao wanaume wawili ambao unaona wameandikwa kwa Biblia sio wanaume,
but they were angels.
bali ni malaika.
Angels on standby.
Malaika ambao wako tayari,
The angels of our Lord Jesus, who were ministering unto our Lord Jesus,
malaika wa Baba Yesu ambao walikuwa wanamhudumia Yesu,
they were the invisible soldiers.
walikuwa ni askari ambao hawaonekani.
You know, in the visible tomb,
Unajua, katika kaburi ambapo hapaonekani
there were visible guards,
kulikuwa na walinzi ambao hawaonekani,
but there were invisible soldiers
na kulikuwa na wale wa kuonekana,
who only could be seen by those who deserved to see them.
wale ambao wangeonekana tu na wale walipaswa wawaone.
The soldiers who were guarding the body of Christ
Wale askari ambao walikuwa wanalinda mwili wa Kristo hawakuona wale malaika,
did not see the angels, even though the angels were present, even though the angels were there all the time.
ingawa malaika walikuwa pale, ingawa hao malaika walikuwa hapo wakati wote, hawakuwaona.
They didn't see them. Hallelujah.
Haleluya!
But when Mary and the other women appeared,
Lakini wakati Mary na wale wanawake wengine walifika, wakati walipowasili
when they arrived to go and seek their master,
ili wakaende kumtafuta Bwana wao,
the angels of the Lord showed up.
malaika wakatokezea.
The angels of the Lord who had encamped around the grave showed up.
Malaika ambao walikuwa pale kwa kaburi wakatokea.
In another gospel says that one of the angels was standing where the head of the Lord was,
Katika kitabu mstari mwingine inasema ya kwamba malaika mmoja alikuwa amesimama pahali kichwa cha Yesu kilikuwa,
and the other one was standing at the feet of Jesus.
na mwingine alikuwa amesimama pahali pa miguu ya Yesu.
They were keeping guard, even though there were guards outside.
Walikuwa wanamlinda, ingawa kulikuwa na walinzi nje,
There were invisible guards.
kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wanaonekana.
The angel of the Lord.
Malaika wa Mungu,
The Bible says the angel of the Lord encamps around the righteous
Biblia inasema malaika wa Mungu huwa wanaenda pahali pa watakatifu
to deliver him from trouble.
ili kuwakomboa kutoka kwa matatizo.
When Jesus was in trouble, there were angels on standby, ministering unto him, making things easy for him.
Wakati Kristo alikuwa katika matatizo, kulikuwa na malaika pale wakimhudumia, wakifanya mambo yawe rahisi kwake.
When you pass through diverse trials,
Wakati unapopitia katika majaribu magumu, kuna malaika pale
there are angels on standby to make it easy for you, to make it easy for you, to minister to you.
ili wakafanya mambo rahisi kwako, wakafanya mambo rahisi kwako ili wakakuhudumie.
Hallelujah.
Haleluya!
These are the angels who came to minister unto our Lord Jesus
Hawa ndio malaika wale ambao walikuja kumhudumia Yesu
when he was being tempted by the tempter in the wilderness.
wakati alipokuwa anajaribiwa huko katika jangwa.
The Bible says after the devil departed,
Biblia inasema wakati shetani alipoondoka,
the angels of the Lord came to minister to him.
malaika wa Mungu akaja kumhudumia.
When the devil is done with his temptations,
Wakati shetani amemaliza majaribu yake,
the angel of the Lord is on standby
malaika wa Mungu yuko tayari
to feed us and to strengthen us, because the journey is still ahead, a great ahead of us.
ili akatutie nguvu, kwa sababu safari bado ni ndefu.
Remember what happened to Elijah when he was being tempted, when he was almost giving up.
Kumbuka ni vile ilifanyika kwa Elijah wakati alipokuwa anajaribiwa, wakati alikuwa karibu kukata tamaa, malaika wa Mungu alikuja na akamwandalia chakula na akamlisha,
The angel of the Lord came and prepared food for him and fed him so that he can have strength for the journey which was great ahead of him.
ndio akawe na nguvu kwa ile safari ndefu ambayo ilikuwa mbele yake.
Let me tell you, church, our journey is still great ahead of us.
Wacha nikwambie kanisa, safari yetu bado ni ndefu.
When you encounter small, small things, when you encounter common temptations,
Wakati unapokumbana na mambo madogo madogo, wakati unapopatana na majaribu tu yale ya kawaida,
don't be perplexed. Don't be afraid, because the Lord is with you.
usishtuke tu, usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
The angel of the Lord is on standby.
Malaika wa Mungu yuko tayari.
The angels asked them women,
Malaika akamwambia wanawake,
"Why are you seeking him in the grave, seeing that he is risen?" That is my version. Why are you seeking him in the grave, seeing that he is not here, but he is risen?
kwa nini mnamtafuta kwa kaburi mkiona hayuko hapa, amefufuka?
We are happy this morning.
Tuko na furaha asubuhi ya leo.
We are a blessed lot.
Tumebarikiwa asubuhi ya leo
because we are serving the living King.
kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye yuko hai.
We are serving the everlasting Father.
Tunatumikia Baba ambaye ni wa milele.
The one we are serving is wonderful.
Yule ambaye tunayemtumikia ni wa ajabu.
The one we are serving is everlasting.
Yule ambaye tunayemtumikia ni wa milele.
The one we are serving is the living one.
Yule ambaye tunayetumikia ni yule anayeishi.
He is the mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the Prince of Peace.
Yeye ni mfalme wa amani.
So if the Prince of Peace is your God,
Kwa hivyo kama mfalme wa amani ni Mungu wako,
how can you live without peace?
ni aje unaweza ishi bila amani?
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Peace be with you.
Amani na iwe nawe.
The Bible says, verse number 6, he is not here, but he is risen. Remember how he spoke unto you when he was yet in Galilee, saying, the Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified, and the third day rise again.
Hayupo hapa. Hayupo. Akisema imempasa mwanadamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Hallelujah. Amen. Jesus is not rising up today.
Yesu hafufuki siku ya leo.
He rose up many days and years ago.
Alifufuka siku mingi ambazo zimepita.
He is alive as we speak.
Yuko hai wakati tunapoongea,
And he didn't become alive today.
na hajakuwa hai siku ya leo.
He has been alive since then.
Amekuwa hai kutoka kitambo.
He has been living since then.
Amekuwa akiishi kutoka huo wakati,
Because his name is everlasting.
kwa sababu jina lake ni milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible continues the testimony. The testimony. And returned from the sepulchre and told all these things unto the 11 and to all the rest. And it was Mary Magdalene and Joanna and Mary the mother of James and John and other women who were with them, which told these things unto the apostles. And their words seemed to them as idle tales, and they believed them not. Then arose Peter and ran unto the sepulchre, and stooping down, he beheld the linen cloths laid by themselves. Hallelujah. Peter, when they received the good news,
Petero wakati walipopokea habari njema
they did not believe.
hawakuamini,
I pray that you believe the good news that Jesus is alive.
na kuombea ya kwamba ukaamini habari njema ya kwamba Kristo yuko hai.
When the apostles were told that Jesus is no longer in the grave,
Wakati mitume walipoambiwa ya kwamba Yesu hayuko tena kaburini, hawakuamini.
they did not believe. They expected to find him lying on the tombstone.
Walitarajia kumpata akiwa amelala pale kaburini,
But that was not the case, because he was no longer in the grave.
lakini haikuwa hivyo, kwa sababu hayukuwa tena kaburini.
Jesus today is no longer in the grave.
Yesu siku ya leo hayuko kaburini,
He is somewhere else higher than the grave.
yuko pahali pengine juu zaidi ya kaburi.
You know, after great tribulations,
Unajua alipopitia mateso mengi,
people expect that the next stage is death.
watu wanatarajia hatua nyingine ni kaburi,
But they don't know that after death is life again.
na hawajui ya kwamba ukimaliza kifo kuna maisha tena.
After death is resurrection.
Ukimaliza kifo kuna kufufuka.
And that is why it is important that Jesus rose up from the dead.
Na ndio maana ni muhimu sana Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
The death of Jesus would be meaningless if he didn't resurrect.
Kifo cha Yesu hakingekuwa na maana kama hangefufuka.
The death of Jesus would be worthless If he didn't raise up from the dead.
Kifo chake hakingekuwa tu na maana kama hangefufuka.
So rising up from the dead of our Master is the key thing here.
Kwa hivyo kufufuka kwa Bwana wetu, hiyo ndiyo jambo la maana.
His resurrection gave us the mileage to live an everlasting life.
Kufufuka kwake kulitupatia hatua ya kuishi maisha marefu.
If Jesus died and perished in the grave,
Kama Yesu angekufa na aangamie huko kaburini,
we would also be perishing.
pia nasi tungekuwa tu tunaangamia.
Hallelujah.
Haleluya.
We would be perishing material.
Tungekuwa tu sisi ni wa kuangamia.
When he rose up from the dead,
Wakati alipofufuka kutoka kwa wafu,
he was given another body,
alipatiwa mwili mwingine,
an immortal body,
mwili ambao ni wa milele,
imperishable body.
mwili ambao sio wa kuangamia.
That is why when the women wanted to handle him,
Ndio wakati wale wamama walitaka kumhudumia,
he told them not to touch them, not to touch him, because the body that he was wearing
aliwaambia msiniguse, kwa sababu mwili ambao alikuwa ameuvaa
was the body which would propel him to heaven again.
ulikuwa ni mwili ambao ungempeleka mbinguni tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So we want to look at the proofs that Jesus rose up from the dead.
Kwa hivyo tunataka kuona yale mathibitisho ya kwamba Yesu alifufuka tena.
And one of them is what we have seen.
Na moja ni lile ambalo tumeona
When Mary Magdalene went to the grave,
wakati Mary Magdalene alienda kaburini,
they found an empty grave.
walipata kaburi tupu,
And an angel of God, not an angel, but angels of God were there to bring the good news.
na malaika wa Mungu walikuwa pale kuleta habari njema.
The first breaking news of his resurrection was delivered by the angel of the Lord.
Habari njema za kufufuka kwa Yesu zililetwa na malaika wa Mungu.
That is the gospel which was given to Mary Magdalene and the other Mary,
Hiyo ndiyo injili ambayo ilipeanwa kwa Mary Magdalene na yule Mary mwingine,
that Jesus is no longer in the grave,
ya kwamba Yesu hayuko tena kaburini,
that Jesus is alive.
ya kwamba Yesu yuko hai.
So the first gospel was preached by the angels to the women who went to the grave, seeking to see their master
Kwa hivyo injili ya kwanza ilihubiriwa na malaika kwa hawa mama ambao walienda kaburini wakitafuta kumuona Bwana wao,
and to anoint him for the dead.
na wakampake mafuta kwa wafu.
But sad was
Lakini habari ya kukasirisha
the body was not there.
ilikuwa mwili haukuwa pale.
The good news is he was no longer dead,
Habari njema ni kwamba hakuwa kwa wafu tena,
but risen from the dead.
bali alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was no longer dead,
Hakuwa mfu tena,
but risen from the dead.
bali alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu.
That is one proof.
Hiyo ni moja.
The second proof, when Peter arose and ran after receiving the good news.
Ya pili ni ya kwamba wakati Petero aliamka na kukimbia ili akazipokea habari njema.
The second good news, I mean the good news was secondly presented to the disciples by the women.
Ya pili ni ya kwamba zile habari njema zilipelekwa kwa watume na wale wa mama.
But when they received the good news,
Na wakati walipopokea zile habari njema,
when they heard the good news,
wakati waliposikia hizo habari njema,
instead of them believing,
badala ya wao kuamini,
they disbelieved.
hawakuamini.
And that is why Peter and John were competing to outrun one another to the grave.
Na ndio maana Petero na Yohana walikuwa wanang'ang'ana nani atafika kwa kaburi wa kwanza.
Why don't you believe that he lives?
Kwa nini usiamini ya kwamba huwa anaishi?
Why don't you just believe the news when we preach it to you?
Kwa nini usiamini hizo habari wakati unahubiriwa
That he is no longer dead,
ya kwamba hajakufa tena, ya kwamba hayuko kaburini tena, bali yuaishi?
that he is no longer in the grave, but he lives. When Peter ran in verse number 12, then arose Peter and ran unto the sepulchre. And stooping down, he beheld the linen clothes laid by themselves, and departed, wondering in himself at that which was come to pass.
Verse number 13, and behold, two of them went that same day to a village called Emmaus, which was from Jerusalem about 60 furlongs, or about 7 miles. Verse number 13.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake
Gerard, wewe ni mzee, kuja huku mbele.
Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to this story. And they talked together of all these things which had happened. And it came to pass that while they communed together and reasoned, Jesus himself drew near and went with them.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea. Ikawa katika kumzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia.
Jesus himself
Yesu mwenyewe
appeared,
alikaribia
and he started having a conversation with them.
na akaanza kuwa na mazungumzo na wao,
And Jesus pretended like he doesn't know what has been happening in Jerusalem in the past days.
na akajifanya ni kama hajui ni nini kimekuwa kikitendeka Yerusalemu.
Now, these two believers were very sad with what Jesus was telling them,
Na hao wawili walikuwa walikasirika sana na yale ambayo Yesu alikuwa anawaambia.
because they were like, are you the only one who is new in Jerusalem?
Walikuwa wanashangaa, kwani wewe ndio wa kwanza Yerusalemu?
Are you the only visitor in Jerusalem?
Wewe ni mgeni Yerusalemu?
Are you the only stranger in Jerusalem who doesn't understand what has been going on lately?
Wewe tu ndiye mgeni Yerusalemu ambaye haelewi ni nini imekuwa ikitendeka?
But Jesus did not reveal himself immediately.
Lakini Yesu hakujitambulisha.
He continued the journey with them
Aliendelea kuandamana na wao mpaka wakafika Emau.
until to Emmaus. Hallelujah.
Haleluya.
And when they got to Emmaus, they prepared a meal.
Wakati walipofika Emau wakaandaa chakula.
And while they was on the table,
Na wakati walipokuwa pale mezani,
Jesus did is what he knew how to do best.
Yesu akafanya kile ambacho alijua kufanya zaidi.
When they were breaking the bread, he opened their eyes.
Wakati walipokuwa wakiuvunja ule mkate, akafungua macho yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read down there. But their eyes were holden that they should not know him. That is verse number 16. And verse number 17, as he said unto them, what manner of communication are these that you have one to another? Blah, blah, blah. Ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Verse number 21, the Bible says, but we trusted that it had been he which should have redeemed Israel. Continue reading down. Then verse number 25, the Bible says, then he said unto them, that is Jesus. The reason Jesus is talking to these two men, said to them, O fools and slow of heart to believe all that the prophets had spoken. Verse 26, ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. And they drew nigh unto the village whither they went, and he made himself as though he would have gone farther. Yani Yesu alikuwa anajifanya ni kama anataka kwenda zaidi, just like we always do, especially when we don't want to enter into somebody's place, or we want to enter, but we don't want to say it. But they constrained him, saying, abide with us, for it is toward evening, and the day is far spent. And he went in to tarry with them. And it came to pass, as he sat at meat with them, he took bread. Listen to this. Verse number 30. You read verse number 30. He took bread and blessed it and brake it and gave to them. And their eyes were opened, and they knew Him, and he vanished out of their sight.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
This tells me that there was a way Jesus used to break the bread.
Hii inatuambia kwamba kuna ile njia ambayo Kristo alikuwa anatumia kukata kuvunja mkate.
There was a way he used to bless the bread.
Kuna njia ambayo alikuwa anabariki mkate.
There was a way.
Kulikuwa na njia.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was being broken by the oppressors,
Wakati Yesu alikuwa anavunjwa vunjwa na wale watesi wake,
he was being prepared for our consumption.
alikuwa anaandaliwa kwetu.
You know, you cannot eat bread until you cut it into pieces.
Unajua huwezi ukaula mkate kabla haujavunja vipande viwili.
Any kind of food must be broken into pieces.
Chakula cha aina yoyote lazima kiwe kimevunjwa vunjwa.
So Jesus used to break the bread
Kwa hivyo Yesu alikuwa anavunja tu mkate
as a sign how he would be broken for us.
kama ishara ya jinsi vile angevunjwa tu kwetu.
So this time round, when he broke the bread,
Kwa hivyo wakati huu alipovunja ule mkate,
blessed it and gave it to them, the Bible says that immediately their eyes were opened
akaubariki na akaupeana. Biblia inasema pale pale macho yao yakafumbuliwa na wakajua ya kwamba hailikuwa Kristo, na akaondoka.
and they knew that it was him. But he vanished immediately. When he vanished, he went back to Jerusalem.
Wakati alipoondoka alirudi Yerusalemu.
Now these men, because of their unbelief,
Na hao watu kwa sababu ya kutoamini
they made a very long journey from Jerusalem to Emmaus and back.
walikuwa na safari ndefu kwenda Yerusalemu na kurudi Emau.
Kutoka Yerusalemu kwenda Emau na kurudi. They made 14 miles.
Walienda maili 14
Hallelujah. Because they did not believe.
kwa sababu hawakuamini.
When the women brought the news to them,
Wakati wale wamama waliwaambia zile habari njema,
they told them, "Behold, Jesus has said,
waliwaambia Yesu amesema
he is going to Jerusalem.
anaenda Yerusalemu,
Go and meet him there."
enda mkapatane na yeye Yerusalemu.
But without believing, some decided to go to Emmaus.
Lakini kwa sababu ya kutoamini, wengine wakaamua kwenda Emau,
But the journey to Emmaus was in vain.
na safari ya kwenda Emau ilikuwa ya bure.
Jesus was to show himself in Jerusalem.
Yesu alikuwa akajionyesha Yerusalemu
And they were busy going to Emmaus.
wakati walikuwa wanaenda Emau.
How I pray that you remember the words of Jesus.
Na kuombea ukumbuke maneno ya Yesu,
May you go where you are required to go at any one given time.
na ukaenda pahali ambapo unapaswa kuenda kila wakati.
These guys, because they were going to Emmaus when they were supposed to go to Jerusalem,
Hao watu kwa sababu walikuwa wanaenda Emau wakati walipaswa kwenda Yerusalemu,
they were weary for nothing.
walichoka tu bure.
Hallelujah.
Haleluya.
They were tired for nothing.
Walichoka tu bure.
They wasted their time.
Waliharibu tu muda wao.
They wasted their energy.
Waliharibu nguvu zao.
They wasted their faith
Waliharibu imani yao
because they went back to Jerusalem.
kwa sababu bado walirudi Yerusalemu.
And the Bible continues to say, verse number 32, and they said one to another, "Did not our heart burn within us while he talked with us by the way, and while he opened to us the scriptures?" And they rose up the same hour and returned to Jerusalem. Now, verse number 36, Jesus appears. Verse number 36, the Bible says, and as they thus spoke, Jesus himself stood in the midst of them and said unto them, "Peace be with you," or peace be unto you. But they were terrified and affrighted, and supposed that they had seen a spirit. And he said unto them, "Why are you troubled? And why do thoughts arise in your hearts? Behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit has not flesh and bones As you see me have. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Jesus was appearing, showing himself
Yesu alikuwa anatokea ili kujionyesha,
to prove to them that he is alive,
ili akawathibitishia ya kwamba yuko hai,
proving to them that he is no longer in the grave.
kuthibitisha ya kwamba yeye hayuko tena kaburini.
Jesus wanted to show them where to find him,
Yesu alikuwa anataka awaonyeshe ni pahali ni wapi watampata,
because they could not find him in the grave.
kwa sababu hawakumpata kaburini.
There was a place he was.
Kuna pahali alikuwa,
And the place that Jesus is,
na pahali ambapo Yesu yuko, yuko kila pahali,
he is everywhere. He is omnipresent.
yuko kila pahali.
He appears in the grave.
Anatokea huko kaburini,
He appears on the way to Emmaus.
anatokea katika safari ya Emau, anatokea pia Yerusalemu,
He appears in Jerusalem, showing that he is alive.
kuonyesha ya kwamba yuko hai.
This is the Jesus we worship today.
Huyu ndiye Kristo ambaye tunamwabudu siku ya leo.
He told them, see my hands,
Akawaambia, oneni mikono yangu, niguseni, niguseni,
touch me, handle me, see the signs of the nails, see my feet, handle my ribs, put your hands in there and know that is I myself.
ona alama ya misumari, ona miguu yangu, shika mbavu zangu, eka vidole vyako kwa mbavu zangu, na ujue ni mimi mwenyewe, sio pepo tu.
I'm not a ghost. Hallelujah.
Haleluya!
I'm not a ghost.
Mimi sio pepo,
It is I myself that is Jesus speaking.
ni mimi mwenyewe. Yesu anaongea.
Verse 41, and while they yet believed not for joy and wondered, he said unto them, have you here any meat? And they gave him a piece of boiled fish and of an honeycomb. And he took it and did eat before them. And he said unto them, these are the words which I spoke unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled which were written in the laws, in the law of Moses, and in the prophets, and in the Psalms concerning me. Then opened he their understanding, that they might understand the scriptures. Praise the name of God.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, akawaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, na ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
You remember there was a time Jesus told the disciples, these things I cannot tell you now because you won't understand.
Unakumbuka wakati Yesu alipowaambia manabii, haya mambo siwezi waambia kwa sasa sababu hamwezi yaelewa.
But a time came and he opened their understanding
Lakini wakati ukafika na akafungua akili zao,
so that they can understand the scripture.
ndio wakaweza kuelewa maandiko.
Even though it was told them in advance,
Ingawa ilikuwa imesemwa hapo awali,
they needed the Spirit of God, the Spirit of revelation.
walihitaji Roho wa Mungu, Roho wa ufunuo.
They needed illumination,
Walihitaji tu kufunuliwa, kuangaziwa.
kuangaziwa. You know, the scripture without illumination can be a story like any other storybook.
Unajua Biblia bila kufunuliwa inaweza kuwa tu kama ni kitabu kingine tu.
But Jesus does not want us to live in darkness.
Lakini Yesu hataki tuishi kwa giza.
He wants us to understand.
Anataka tuelewe.
And then verse 46, the Bible says, and said unto them, thus it is written, and thus it is, and that it is beloved Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. And you are witnesses of these things. And behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem. Jesus was guiding them on how to wait upon the Holy Spirit.
Yesu alikuwa anawaongoza jinsi ya kumsubiria Roho Mtakatifu.
Because Jesus is alive,
Kwa sababu Kristo yuko hai,
he is talking to his disciples.
anaongelesha mitume wake.
A dead thing cannot talk.
Kitu ambacho kimekufa hakiwezi kikaongea.
A dead thing cannot hear.
Kitu ambacho kimekufa hakiwezi kikasikia.
He was alive, that is why he heard the conversation of the two who were going to Emmaus.
Alikuwa hai, ndio alikuwa na mazungumzo na wale wawili walikuwa wanaenda Emau.
He was alive, and that's why he could walk together with them.
Alikuwa hai, ndio sababu alitembea na wao.
Jesus walked for 7 miles
Yesu alitembea maili 7
together with the two disciples.
pamoja na hao mitume wawili.
But on his way back,
Na wakati alipokuwa anarudi,
he took a spiritual flight
akachukua tu safari ya kiroho kwenda Yerusalemu,
back to Jerusalem because he was going to meet with the other disciples.
kwa sababu alikuwa anaenda kupatana na wale mitume wengine.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And the Bible says, and he led them, verse 50, he led them out as far as Bethany, and he lifted up his hands and blessed them. And it came to pass while he blessed them, he was parted from them and carried up unto heaven. And they worshipped him and returned to Jerusalem with great joy. Jesus was carried up to heaven.
Yesu aliinuliwa, alibebwa tu kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the question I told you I would answer.
Hilo ndilo swali ambalo alisema atalijibu.
Jesus is in heaven.
Yesu yuko mbinguni.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is the living King.
Yesu ndiye mfalme aliye hai.
He is no longer in the grave, but he is seated at the right hand of the Father.
Hayuko tena kaburini, bali ameketi katika mkono wa kulia wa Baba.
That is where he went when he ascended.
Hapo ndipo alipoenda wakati alipaa mbinguni.
Mark chapter number 16, let me show you briefly.
Marko 16.
Hallelujah. Somebody say, Jesus, the living King. He is alive.
Yuko hai,
He is no longer in the grave.
hayuko tena kaburini,
And he lives forever and evermore.
na anaishi milele.
Amen. Mark chapter 16 and verse 8. And they went out quickly and fled from the sepulchre, for they trembled and were amazed. These are the women who had gone to anoint him. Neither said they anything to any man, for they were afraid. Now, when Jesus was risen early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils. And she went and told them who had been with them. They mourned and wept as they mourned and wept. And they, when they had heard that he was alive and had been seen of her, believed not. Listen to these guys. They didn't believe disciples' testimony. After that, he appeared in another form unto two of them. Ni wale majamaa walikuwa wanaenda Emmaus. We will not repeat the story. After he appeared unto the 11 as they sat at meat, praise the name of God, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen.
Bwana asifiwe.
And he said unto them, Go ye into all the world. That is Jesus. This is the reason Jesus speaking, verse number 15, Mark 16.
Huyo ndiye Yesu aliyefufuka.
Hallelujah. You know, there are words which Jesus spoke before his death.
Unajua kuna maneno ambayo Yesu aliongea kabla hajakufa,
And there are words which Jesus spoke after he arose from the dead.
na kuna maneno ambayo alizungumza wakati alipofufuka,
But the same gospel.
lakini tu ni injili moja.
I was asking myself, how old was Jesus before he ascended to heaven?
Alikuwa anajiuliza Yesu alikuwa na miaka ngapi kabla hajapaa mbinguni?
How old was Jesus? Because he lived twice.
Alikuwa na miaka ngapi?
Praise God.
Bwana asifiwe.
The first life, we know it was 33 years.
Ya kwanza ilikuwa miaka 33.
The other one was how many years?
Na hiyo ingine ilikuwa ni miaka mingapi?
Praise God.
Tafakari. So these words are being spoken by the risen King.
Kwa hivyo haya maneno yanazungumzwa na mfalme ambaye amefufuka.
And he told them to go and preach the gospel to all the nations.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
And that whoever believes in it and is baptized
Na aaminie na kubatizwa
would work out wonders, signs, and miracles.
ataokoka.
Then verse number 19, so then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven. He was received up into heaven and sat on the right hand of God.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is seated at the right hand of the Father.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Colossians chapter number 3 and verse 1.
Wakolosai 3.
If you get there, read loudly.
Ukifika hapo usome.
We are talking about Jesus, the risen King.
Tunaongelelea kuhusu Yesu ambaye amefufuka.
We are talking about Jesus, the living King.
Yesu ambaye ni mfalme anayeishi.
New life, Colossians 3:1. If you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sits on the right hand of God.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo haliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Do not worry.
Usifadhaike.
Seek the things above, where Christ is, seated at the right hand of the Father.
Tafuta mambo ambayo yako juu, pahali Kristo yuko akiwa ameketi mkono wa kuume wa Baba.
He is the Lamb of God.
Yeye ndiye mwanga
The Bible says that he is the one who will judge.
Biblia inasema yeye ndiye atakayehukumu.
Romans chapter number 8 and verse 34.
Warumi 8.
Verse 33, the Bible says, aha, who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God who justifies. Who is he who condemns? It is Christ who died. Yea, rather, who is risen again, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us. Hey.
Warumi 8:1.
33 and 34. Praise the Lord. Hallelujah.
Ni nani atakaye shitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenyewe huwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea.
He died,
Alikufa
rather he rose up, and he is now seated at the right hand of the Father,
na akafufuka, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba akituombea.
interceding for us. Acts chapter 1, as I finish, the former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach, until the day in which he was taken up. After that, he, through the Holy Spirit, had given commandments unto the apostles, whom he had chosen, to whom also he showed himself alive. I want to prove, I want to show you that Jesus is not dead. He is alive. He didn't arise today. He rose up many years ago. Praise the name of the Lord.
Hajafufuka leo, alifufuka huko kitambo miaka mingi.
The proof is in the scripture.
Thibitisho iko katika maandiko.
Verse 3, the Bible says, to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. 40 days.
Miaka 40, siku 40.
Days, not years. He showed himself 40 days.
Alijionyesha siku 40.
After the first day on the grave,
Kutoka siku ya kwanza ya kaburi, hiyo siku ya kufufuka,
That is the day of resurrection. Jesus began showing himself.
Yesu akaanza kujionyesha.
After 8 days, he appeared again.
Alipomaliza siku 8 akatokea tena,
He continued appearing, showing himself, still doing, proving to them that he is the Christ
akaendelea kutokea akijionyesha, akiwathibitishia ya kwamba yeye ndiye Kristo,
who was crucified, but now he is risen.
yule ambaye alisulubishwa na sasa amefufuka.
And after that, he ascended to heaven,
Na alipomaliza hayo akapaa mbinguni
and he was received up there, and now sits on the right hand of God,
na akapokelewa huko juu, na sasa anaketi katika mkono wa kuume wa Mungu,
the side and the hand of power.
katika mkono wa nguvu,
And Jesus is interceding for you and me.
na Yesu anatuombea.
This is the Lord God we are worshiping.
Huyu ndiye Mkristo ambaye tunaabudu.
This is the Lord God we are serving today.
Huyu ndiye Mungu ambaye tunatumikia leo.
His name is Wonderful.
Jina lake ni maajabu.
His name is Counselor.
Jina lake ni mshauri.
His name is the Everlasting Father.
Jina lake ni Baba wa milele.
His name is the Mighty God.
Jina lake ni Mungu mkuu.
His name is the Prince of Peace.
Jina lake ni Mfalme wa amani.
That is the King who lives.
Huyu ndiye mfalme ambaye anaishi.
When we say he is alive,
Wakati tunaposema yuko hai,
we don't blabber.
huwa tu hatusemi tu.
We know what we are saying.
Tunajua ni nini tunasema.
We believe what we are saying.
Tunaamini kile ambacho tunasema.
And whoever who believes shall not perish, but have everlasting life.
Na yule ambaye huwa anaamini hataangamia, bali atakuwa na maisha ya milele.
The good news of salvation began right from the tomb of Jesus,
Habari njema za uokovu zilianzia kutoka kaburi ka Kristo,
preached by the angels
zikiwa zimehubiriwa na malaika
to those who came to the grave first.
kwa wale ambao walifika kwa kaburi wa kwanza,
Then they preached to the apostles.
na wao wakaenda wakahubiria mitume.
And after they believed the rising of the Christ, they were now sent.
Na walipoamini kufufuka kwa Kristo, sasa wakatumwa.
The importance of the 40 days
Umuhimu wa hizo siku 40
was to convince, to prove to the disciples that Jesus is risen.
ilikuwa ni ili wakathibitishie mitume ya kwamba Kristo amefufuka,
Because they were in unbelief.
kwa sababu hawakuwa wanaamini,
They couldn't understand.
hawakuwa wanaelewa,
They were lacking understanding.
walikuwa wamekosa tu kuelewa,
They were lacking revelation.
walikuwa wamekosa ufunuo,
They were lacking remembrance.
walikuwa wanakosa kukumbuka,
They were lacking freshness of their minds.
walikuwa wamekosa tu
But Jesus spent the 40 days with them
Lakini Yesu akatumia siku 40 na wao ili akawaonyeshe ya kwamba ni ndiye mimi yule ambaye alisulubiwa, akafa na akazikwa
to show them that I am he who was crucified, died and buried, and risen from the grave, and now lives.
na akafufuka kutoka kwa wafu, na sasa ninaishi,
So I ascend.
sasa ninapaa.
After Jesus was convinced
Wakati Yesu
that they now believe,
alipokuwa sasa ameona wameamini,
he was taken up to heaven, and he blessed them and gave them the Great Commission to preach the gospel to entire nations, and whoever believes will receive the everlasting life that Jesus represents.
akapaa kwenda mbinguni na akawabariki na akawapatia kazi kubwa ili wakahubiri Injili kwa taifa yote, na yule ambaye atakayeamini atapokea maisha ya milele ambayo Kristo anaonyesha, anathibitisha.
Jesus represents eternity.
Yesu anathibitisha maisha ya milele.
Let us receive him and embrace him and preach him to the nations, beginning from Jerusalem.
Wacha tukampokee na tukamshangilie na tukamhubiri kwa mataifa, kuanzia kutoka Yerusalemu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God bless you.
Bwana awabariki.
May God do you good for believing that he is alive.
Bwana awatende wema kwa kuamini ya kwamba amefufuka.
If you have not believed, you wouldn't have come.
Kama haujaamini haungekuja,
But you are here today because you believe.
lakini uko pahali hapa siku ya leo kwa sababu unaamini.
Our gathering together in this place
Kukusanyika kwetu pahali hapa ni kuthibitisha ya kwamba tunajua, ya kwamba tunaamini, ya kwamba tumebadilishwa, ya kwamba tumebadilishwa, ya
is proof that we know, that we believe, that we are convicted, that we are convinced that Jesus that Jesus is alive.
Ya kwamba Kristo yuko hai.
He is risen from the dead.
Amefufuka kutoka kwa wafu.
He is no longer in the grave.
Hayuko kaburini tena.
So we will not seek him from the grave.
Kwa hivyo hatutamtafuta kaburini.
We will seek him from above, where he is.
Tutamtafuta kutoka juu, pahali ambapo yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Bwana awabariki.
Amen.